Unatendea wema pia kuna venye wanataka watendee hiyo wema. Ukitenda wema venye unataka kutendea wema waitaki because wanaitaka venye wanaitaka.
We Wakenya,
Ah, wacha ikae. Ah, saizi kila mtu sasa acheze kwa mlango wa mama yao.
Wakenya, hey. Msiposaidiwa mnalia, mkisaidiwa mnaongea vibaya. Bwa, sasa mnataka aje? Anyway, my good people, kuna issue ilitokea imeleta mambo hadi sasa sioni kama mtu atasaidiwa hata akikuwa na shida aje. Sioni kabisa. The death of Shalkido imefanya hata mtu saa hii akiweza pata shida hawezi saidiwa. Tayari Oga Obinna ashatoa suspension letter, amesuspend all one in one assistance. Kila mtu akufe na shida zake. Niambie sasa, hii ndio mlikuwa mnataka? Yes. Na unajua huyo ni Obinna. Na saa hii kila mtu ameogopa, si Obinna peke yake. Saa hii kila mtu ameogopa. Maana mliona Shalkido alikufa, alipata road accident. Watu wameongea, watu wamemkoroga Oga Obinna, watu wamemdunga vijiti. Anyway, ama kweli watu ni watu. Najua mi hata nilikuja hapa nikawauliza vizuri tu, nikawaambia what if Oga Obinna angeona Shalkido anateseka asimsaidie, si bado mngeongea? Bado mngesema kuwa Oga Obinna analinga, ako na uwezo, anajifanya, mngeongea. Na after kusaidiwa, bahati mbaya tu ama hata ni maybe ni siku zake zilifika. Unajua kifo, kila mtu ako na siku zake za kuishi duniani. Huenda ikawa ni siku zake zilifika tu na akakufa. Na si watu wameongea, si Obinna amepata we, mnaweza fanya hata mtu akachaza stress hata yeye akakufa. But now Obinna officially amesema kuwa yeye hata thubutu, ameapa kuwa hajikute. Ni heri kila mtu akufe na shida zake. Yes. Na hii yote imearise from there. Mnaona, mmesikia, mliona Shalkido aliweza kudedi. Shalkido alikuwa anasaidiwa na Oga Obinna, maana aliona kuwa huyu ni kijana mwenye amepitia mambo mengi, akaamua kuwa anaweza mshika mkono akaweza kuendelea naye akaweza kujisaidia. Na mnaona kuwa Oga Obinna si eti ni yeye peke yake alikuwa ameshikilia, ameshikilia watu wengi. Alikuwa na ile roho ya kusaidia watu. Akiona mtu anateseka, maana yeye at least Mungu alimbariki, ako mahali fulani, anaamua tu let me just help this someone, na yeye apate angalau maisha, angalau naye akuwe mahali fulani. But now you see, kuongea kwa watu, accusations zimekuwa mingi, watu wakasema kuwa Oga Obinna amemtoa Shalkido as a sacrifice. Really? Najua kuna ile mtu anaongea tu, hata evidence hana. Ni anakaa tu chini hivi, anaona tu bora tu Oga Obinna alikuwa na uhusiano na Shalkido na Shalkido amekufa, anaamua tu kukaa chini, anaamua tu kuongea kuwa this is a sacrifice. Wengine wakasema kuwa Oga Obinna ni Illuminati. Mambo mengi. But Oga Obinna amekaa chini after kusikiza maneno, after kuona more accusation, after kusikia hili, akaona kuwa it's better nijitoe kwa ngoli mingi. But why are you doing this? A good example, kuna ile time ya Karuma Boy, Oga Obinna hakuweza kufika pale. Mlifanya nini? Najua sometimes it's good mwambiwe ukweli. Ile time Oga Obinna hakuweza kufika kwa Karuma Boy, Waliongea, watu wakamkasifu, wakamrusha mawe, akapigwa mawe sana. Mbona hakuenda kusaidia? Mbona hakufika pale? Until time Oga Obinna alikuwa anataka kuleta Karuma Boy for interview, akapigwa mawe na akaambiwa kuwa nothing like an interview. Juu hakuweza kuenda kule Othaya, Nyeri. We. Anyway, saa hii sasa ni kila mtu akufe na shida zake. Na unaona hii kuna watu wamefungiwa wengi sana, na huenda ikawa hata wewe pia ni mmoja wao, maana you never know, huwezi jua about tomorrow. Tomorrow things may turn upside down, upate kuwa wewe sasa ndio unahitaji msaada. Maana hata hao watu wenye wanataka usaidizi si eti walizaliwa hivyo, mtu akazaliwa kuwa wewe ukizaliwa wewe utaomba msaada ndio usaidike. No, ni mambo tu inajitokeza tu from nowhere tu, ama hata mzazi akae mgonjwa and msipende hadi mseme kuwa nao the option ni kutokea kwa mtandao tuone kama watu watatusaidia. Si nao mte Oga Obinna yeye ameanza ku withdraw, asha withdraw, si hata ameanza, amejitoa kabisa. Next atafuata mwingine, next mwingine. Sasa nani atasaidia mwingine? Itaenda hapo kuwa sasa ni kila mtu afanye kucha hivi, kila mtu ni akanyage vizuri, apambane, tupatane mbele. Hai wapi? Hebu niambie, hebu we niambie, niandikie hapo comment section venye unaona mambo inaendelea, venye unaona things are happening. What if kila mtu a withdraw kabisa, kila mtu aseme kuwa nao kama hivi ndio kunaenda, acha kila mtu apambane na maisha yake, acha kila mtu apambane na hali yake. Personally wewe, do you see that ni vizuri? Maana mimi nimepita pita. No, I like even going to TikTok na pita pita tu. Napenda sana kusurura kwa mtandao. Ukisurura sana kwanza TikTok, watu wenye wanahitaji msaada si mmoja, si wawili, there are many, ni venye hawajafikiwa. Sasa niambie, mtu kama huyo, unaweza pata kuna mtu alikuwa mahali fulani na alikuwa anang'ang'ana sana, labda apatane na Oga Obinna naye pia aweze kusaidika. Mtu kama huyo saa hii analia, mtu kama huyo saa hii ako stressed, mtu kama huyo saa hii anaumwa vibaya sana, maana ameshindwa sasa, next nitaingilia wapi? Na unajua if someone withdraws himself, ashajitoa kabisa. Na sometimes mi nikikaa nikifikiria, hata kama ni wewe, saa hii niko sure tena ataanza kurushwa mawe. I'm very sure ataanza kupigwa mawe tena. Mbona unajitoa? Watu ni wale wale. Ameamua kujitoa kwa nguli, na bado atapigwa mawe, na bado atachokorwa, mbona unajitoa? But what if ilikuwa ni wewe umepitia haya yote yenye amepitia, ungefanya nini? Hebu niambie, ungefanya nini? Anyway, my good people, my dear friends, mambo ni mengi, yengine hata ni tunasema wacha tu sasa Mungu apiganie watu wake, maana kama hii ndio kusaidia na unaenda up in this, better hata ajitoe kabisa. But sasa kujitoa pia, there are those people who will be affected and there are many. Nao watu sasa watasaidika aje? Anyway, my good people, my dear friends, hayo ndiyo maneno. Don't forget to subscribe, eka like yako hapo kwa hii video, na if you have anything you want to talk, you want to communicate, andika tu hapo kwa comment section, na mjue nawapenda sana.